Hii ndio maana halisi ya umaarufu strategic na ukipata watu, yani hakuna kitu kizuri kama watu, kwa sababu Diamond sio mtoto wa kwanza kupata na watu maarufu. Inajulikana kazaa na Zari, kazaa na Hamisa Mobetto, Tanasha, wote mastaa, umeona. Lakini Zuchu imekuwa tofauti. Kwa nini imekuwa tofauti? Kwa sababu Zuchu ni msanii anafanya vizuri, lakini pia strategic, yani mipango, management, basi leo mtoto umepata, lakini tufanye kitu bwana hapa. Wewe bwana Diamond star, Zuchu star, sio kinyonge, tunafanyaje jambo liende na hela tupate?
Isiwe kinyonge.
Kwa akili ikatumika bwana, no maua hela. Na binadamu sisi sio binadamu, nature ya hela inataka sifa brother, nature ya hela inataka sifa. Sikwambia mtu, hakuna mtu, hakuna kitu kama inawezekana tabia yako ikawa bwana, nikitoa sitaki watu wengine wajue, lakini hela yenyewe haitaki hivyo, hela nataka ukitoa watu waone.
Hela yenyewe inakushawishi kwamba bwana watu waone.
Hela yenyewe inakushawishi. Yaani ukiona mtu ambaye anapambana anakupa hela alafu kaweza kujua anakupa hela alafu asemi, yaani huyu ni ana malaika au ana Mungu sana ndani yake. Mtu kama mchezaji pia anaitwa Mbwana Samatta, Mbwana Ally Samatta. Yule jamaa bwana ni mtu ambaye anaweza akakusaidia hata milioni 70, lakini wala usisikie katangaza, nakwambia kwa sababu usifanye hivyo. Mtu kama Mbwana Samatta, mtu kama Alikiba naye ana hiyo. Lakini kuna watu hao hela zao yani hawapendi ila hela zinataka.
Hela zinataka umuonyeshe.
Mtu kama Vanny Boy kwa hiyo na kila alienda pale Mwenyezi Mungu ambariki riziki, kwa sababu ni uongo kwenda pale labda ukatoa 50,000 au 20,000, wewe binafsi unajistukia.
Vanny Boy.
Ingawa 20,000 kuna sehemu ukimpa mtu unaona nyingi, anakuambia asante Mwenyezi Mungu. Yaani kama sasa wazazi wetu ukimtumia 20,000 au 30,000 anakuona Mwenyezi Mungu, lakini sasa pale kwenye hospitali ukienda kutoa 30,000 unadhalilika, unakaa bwana bwana tia aibu. Umeona bwana?
Mkali sasa tumeambiwa Simam Nazari katoa dola 10, dola 10.
Ile dola msimamizi zile aitoa ni dola moja moja ziko kama tano sijui. Kwa dola moja ni kama 2500, 2600.
Kwa hiyo katoa humu kama elfu thelathini.
Kwa hata laki haijafika yeye. Yaani Simam Nazari alitoa kama 30,000, 32,000.
Hata 50,000 haijafika.
Hata 50,000 haijafika. Lakini ndio hivyo, ndio watu wanambeza. Lakini angevaa angetoa hapa milioni 3 watu wasingembeza. Lakini mwisho wa siku ni nzuri ki entertainment, kisanaa ni nzuri. Lakini
Hapo kuna watu wanaona pia ile sio sawa. Kuna watu wanasema oh, kuna kina mama ambao ni maskini, kuna kina mama wanajifungua hawajui hata taulo ya mtoto atapataje, alafu leo hii Zuchu wanaposti mahela vile.
No, no, no. Sasa maisha hayawezi kuwa sawa. Yaani lifestyle ambayo unaishi wewe, inawezekana kwa lifestyle ambayo anaishi mimi tofauti. Watu wengi wana compare maisha. Maisha ni wewe. Tusijifananishe. Watu wengi wanafai kujifananisha. Yule kashakuwa Diamond Platnumz, kashakuwa Zuchu. Tofauti na mimi mtoto ambaye nimezaa Mbagala mtaani. Huenda wewe hata katika Mungu tunavyoomba Mungu, muombe Mungu hitaji ambalo linaendana na wewe. Leo tumia hapa sasa hivi nikiomba Mungu, naomba unisaidie ndege. Sasa Mungu atanipa ndege, nitaweza kuiafford. Sio, unaelewa? Nitasema Mwenyezi Mungu naomba unibariki leo nipate labda Range na Defender, utapata. Je, ikiharibika utaweza? Wewe maisha yako hebu omba Mungu nisaidie hata Toyota. Sio, unaelewa? Kuna watu wengine Mungu hebu naomba upate boda boda. Yaani maisha tunatofautiana. Kuna Diamond na Zuchu anakifanya ni sahihi sana kutokana na level za maisha alizofikia. Lakini kuna wengine wasitamani eti kwa sababu Diamond na Zuchu anaposti vile leo ujisikie vibaya, hapana. Wewe Mwenyezi Mungu anakupa riziki yako laki, itakutosha kabisa na unanenepa. Sio wala Zuchu na Diamond anafanya ni sahihi sana. Lakini watu wengine wasijisikie wanyonge, sijui kwamba kwa nini mimi nimefanya hivi? Au watu wengine kwa nini Mungu mimi nimezaa? Hapana. Mwenyezi Mungu kila mwanadamu kashampangia cycle yake ya maisha. Unajua bwana, huyu Diamond atazaliwa, atakuwa hivi, atakuwa star, ataishi hivi, atafariki. Huyu bwana atafanya hivi, atazaliwa hivi, atasara, yeye atafariki. Kwa hivyo lakini chingine pia hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama vile kwa kutumia trending ya Diamond na Zuchu kuhusu mtoto, watu wanavyomwatakia Wema Sepetu.
Yeah, nitaka pia nikuulize hilo swali kwamba kuna namna watu ile trending ya Wema Sepetu alafu ikaja ya Zuchu, kuna namna watu wana compare wana
Yani ile Hivyo wanakosea kwa sababu mtu kama Wema Sepetu alikuwa na shauku na ana uhitaji wa kupata mtoto. Umeona bwana? Alikuwa na shauku na uhitaji wa kupata mtoto, ndio kilio chake kikubwa. Lakini Mungu akambariki.
Mungu akambariki.
Mungu akambariki, akambless, ndo shauku yake na kiu yake imefanikiwa pale. Umeona? Lakini Zuchu hakuwahi kuomba Mungu nibebe mimba kwa sababu alikuwa yuko sawa, lakini Wema Sepetu ni mtu ambaye mpaka tukahisi labda ana uzazi lakini Mwenyezi Mungu kambariki. Kwa binadamu ambao wanakuwa na shauku kama yule mama mmoja, sijui mama Kungu yule, naye aliona anazungumzia vibaya, anamzungumzia Wema vibaya, sio sahihi. Yaani watu wengi wanashinda kufeli. Tusicompare maisha. Maisha ni wewe. Wema Sepetu kapata mtoto na Whozu, Mungu abariki, ni mtoto wao, ni baraka kwa Mungu. Zuchu kapata mtoto na Diamond, ni baraka.
Sio ile kwa na hivi wanamkosea Wema kwa sababu mwanamke hakuna kitu cha thamani. Mimi mwanaume nisipopata mtoto ni kawaida tu, fresh bwana, inawezekana shamtia watu mimba huko, watu washameza pituu, washa nini.
Nimeibiwa.
Unaanza. Lakini mwanamke asipopata mtoto anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo hawapaswi kumcompare mtoto wa Zuchu na mtoto wa Diamond. Wanamkosea Wema Sepetu. Sio sawa.
Wanakuwa wanamkosea sana Wema Sepetu kwenye hilo.
Yeah, sure wanakuwa wanamkosea Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu ni msichana fulani mpole, ana huruma, yuko very humble. Hana makuu, ila tu ni ustawi ndo unamkosa, lakini Mungu ambariki kupata mtoto. Kila mtu anamthamini mtoto wake. Wema mtoto wake anamthamini kuliko mtoto mwingine. Unaona? Watu unavyomkopea sijui mara Zuchu sijui hivi, inakuwa sasa kibinadamu, lakini yes.
Pengine mkali watu, kwa sababu nimeona watu wengi wanachojaribu ku doubt ni kwamba zile njia, yani zile hatua za ujauzito mpaka kwenda kujifungua za Wema na Zuchu, yani ile juzi ile clip Zuchu anatolewa leba, ameshikwa mkono na Diamond, wanatembea, mwili wake jinsi anavyotembea ni kuna kitu kinazungumza kabisa kwamba huyu katoka kujifungua, katoka leba.
Leba.
Na kuna clip ambayo Whozu na Wema wapo wanacheza cheza, watu wanasema
Wema kama ametoka. Sasa hiyo nini unajua? Hiyo inahangaika na nguvu na mtu na mtu mwanangu. Mfano mzuri mimi nikitolea mfano labda let's say kwenye ngumi huko. Mfano wewe unapiga na kilo 66, mimi pia napiga na kilo 66. Tunakata weight, kuna kitu kinatoka kata weight kwenye ngumi. Yaani kupunguza. Mfano kama hapa mimi sasa na kilo 75. Ndio nikate kilo 9 au kilo 10 ili nipate kilo 65. Na hivyo hivyo. Mimi nitakavyochoka ni tofauti na utakavyochoka. Au wewe utakavyochoka tofauti na mimi nitakavyochoka. Kwa sababu tunatofautiana na afya, tunatofautiana na mwili, tunatofautiana na makuzi. Kuna stress zingine, kuna stress ukizipata mwanangu wewe unakonda. Alafu kuna stress hizo ukinipa mimi, mimi naweza kuzimudu, naweza kuziafford. Kuna mtu mwingine anaweza kana stress mwanangu, anadaiwa tu kodi 30,000 tu, anapagaa, Mungu wangu, napata wapi 30,000 au 90,000? Yaani mtu anadaiwa kodi milioni 5, mtu hawazi, yani tunatofautiana hata mapokeo ya stress kwenye kila kitu. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu Wema alikuwa na shauku kupata mtoto mpaka akajifungua pale, aamini kweli nina mtoto wangu. Kwa hiyo nguvu inawezekana kawa nayo tofauti na Zuchu, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo Zuchu inawezekana kawa vile sawa, kila mtu ana mapokezi. Kwa hiyo msicompare, kwa sababu kuna watu wengine kama mimi mamangu alivyojifungua na baba mimi, mamangu akajifungua, alivyojifungua tu pale kanishika huko akimbia na mimi akupana kimbia kisa mama yangu. Wewe kwa hiyo hiyo ni mtu na mtu, yani haiwezekani kwa sababu Zuchu kajifungua atembea vile na Wema naye ajifungue vile. Hapana, kila mtu ana muonekano, kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana power yake, kila mtu ana shauku yake na yule mtoto. Yes. Ndio kwa mtu mwingine akijifungua tu pale anazimia siku 3. Sio, unaelewa? Kwa mtu mwingine hajiwezi kabisa, lakini kwa mtu mwingine ajifungua tu. Kuna watu wanazaa nyumbani mwanangu, mtu akizaa nyumbani hapo hapo tu chapu kanyanyuka. Kwa yani sijui unaelewa mwanangu, kwa kila mtu ana aina yake ya kujifungua. Ndio maana wakati Wema akajifungua vile wala ilikuwa shida kwa sababu zile clip zilitembea kawaida hivi na hivi watu wanajaji. Sasa hivi watu wanajaji sasa hivi kwa sababu wana compare Zuchu na Wema.
Ni binadamu ambao maumbile yao nini kila
Maumbile tofauti, Wema mrefu, ana mshepu, mweupe, Zuchu mfupi, kawaida yani sijui unanielewa. Kwa hiyo tusilinganishane. Yes.
Kwa takwimu nilizozipata naambiwa ni zaidi ya milioni 400 ambazo zimepatikana pale hospitali. Ndugu yetu Steve Nyerere yeye anasema kwamba kwa anavyomjua Diamond anatakiwa zile hela azitoe zikagaiwe zinunue mabeseni.
Anamjaza yani si mwenyewe ana akili sana, yani anamjaza.
Anamjaza ampe fungu.
Anamjaza ampe fungu. Hiyo sasa ni hiyo sasa simpangie mtu kwa sababu ile ni hela za mtoto, sio hela za Diamond wala Zuchu. Ni zawadi wote kama ni mtoto. Kwa hiyo ni zawadi ya mtoto, ndio maana kuna emojis nyingi zinakwambia bwana mtoto wa Diamond na Zuchu kazaliwa tu kashakuwa tajiri kunishinda mimi. Ni hela za mtoto, sio za Diamond, sio hela za Zuchu. Ndio maana Diamond yeye anataka hela zake, anakuambia na kauli yake bwana, mnanichukuliaje sijui, ana segment yake ambayo anataka kuifanya part yake. Sasa hela atakazopatikana ndio hela za Diamond. Kwa zile ni hela za mtoto. Kwa hiyo watu wasimpangie mtoto atafanya fanya vipi, kwa sababu ni hela zake, afu mtoto anakuwa. Kwa hiyo Steve Nyerere katoa, hajalazimisha, kazungumza tu watu anatamani watu wasimkoti vibaya, na wala sio lazima, kwa sababu hela za mtu apangiwi matumizi brother.
Kazungumza kwamba anatamani.
Umeona, lakini Steve katoa kama ikimpendeza Diamond, kwa sababu kaona vilio vya watu wengi mahospitali.
Ikimpendeza.
Steve Nyerere ni mtu mwenye akili sana, to very smart, ni mtu ambaye kiongozi, ana nyota ya uongozi, ndio maana watu wengi Bongo Movie wanajua umuhimu wake, umeona. Kwa hiyo katoa tu mawazo, lakini sio lazima.
Sio lazima.
Yeah.
Lakini kwa upande wako unahisi watu wamemkosea sana Wema Sepetu na inatakiwa waache kumwataki?
Sio sawa, yani kumtaki mtu.
Sio sawa. Yaani wanamshambulia sana, wanamshambulia Wema mwanangu. Sema da yule mwanangu ana moyo kwa sababu kwa mtu mwingine mwili wake ndogo mtu anajizuru ujue brother. Lakini Wema kaanza kuwa star muda mrefu, unaona yuko very strong Wema. Tujaribu kumencourage jamani, tumuje kumencourage, tusimbulu sana, inakosoa sawa. Ingawa ni star Wema, lakini mwanadamu ana moyo. Kila moyo mwanadamu una kinyongo, kila moyo mwanadamu una maumivu brother. Yaani wakati mwingine unaweza kumuona huyu kama umie, lakini mimi mwanaume kasa mtu mkaa ndani anajifungia na kwa nini Mungu hivi? Kwani wakati mwingine inawezekana kana kwa nini Mungu amenipa umaarufu? Lakini umaarufu sio sehemu ya kumshambulia mtu, umaarufu sio sehemu ya kumuumiza mtu. Sio inakuwa sio sawa. Mwanadamu kabisa kamili hatutakiwi kufanya hicho ambacho watu wengine wanamfanyia Wema. Yeah.
Kuna kitu aliongea Whozu jana, watu wengi wakasema kwamba Wema inaonekana tayari tena kwamba ni mjamzito tena.
Atakuwa hapana sasa. Kwani mtoto wake anafikisha miezi 6 yule?
Miezi kadhaa.
Hapana, huu si mwezi wa 8. Mtoto wake amekaa miezi 6, mwezi wa 6 yule. Hiyo timu Juni, sasa sidhani. Sidhani inawezekana lakini.
Kuzani kwa sababu si inawezekana tu mkali.
Inawezekana? Kwani si mimi sina experience na kuzaa zaa, maana mimi bwana sio mtaalamu sana wa kuzaa.
Wewe sio mtaalamu.
Sio mtaalamu wa kuzaa.
Maana mkali wewe pia mtu tunajua mambo yako bwana, mtu wa mambo mengi, lakini kwenye kuzaa wewe sio.
Mimi kwenye kuzaa sio vitu vyangu bwana. Kwenye kuzaa sio vitu vyangu.
Kwa mpaka sasa hivi una watoto wangapi? Una watoto wangapi?
Mimi sasa hivi sijui nina watoto wangapi. Nzia kama nasema hata mtoto maana sielewi kwa sababu wanawake wengi na wanawake wengi wanatembea na mimi wanakula sana pitu mwanangu. Lakini changia mimi naambia kabisa wanawake. Kama kuna mwanamke yote anasha kutembea naye, anajua na mtoto wangu, aniletee kabisa kabla sijawa tajiri. So nishakuwa tajiri tena naambia mimi ni mtoto wako masuala sasa. Maana huu mwaka wangu kwa maskini ni huu. Yaani sasa hivi benki yangu kusema milioni 150 ni mwisho mwaka huu. Kuanzia mwaka ujao kwa milioni 500. Kwa hiyo mtu kama anajua kwamba mwanamke ashatembea na mimi, ana mtoto wangu alinificha au alimsingizia baba mwingine ambaye alinipita kipato, aniletee kabisa mtoto wangu. Huu ndo mwaka wangu wa mwisho kuwa maskini. Na Mungu ananiona kabisa niko bahari beach hapa nazungumza ikauli.
Mtu yeyote mwenye yani mtu mwanamke yeyote ambaye anajua nina mtoto wa mkali.
Nilishare naye tulijamiana
kwa sababu huyu mkali malaya simpi mtoto.
Yaani kwa sababu yake yote bwana simpi mtoto au maisha yake mkali magumu. Oa kuanzia mwakani mimi sio maskini tena.